Nitasema kidogo. Hello. Welcome to the generation yenye wanachagua wababa over wamama. Welcome to the generation yenye wanachoose kwenda bash over kesha. Welcome to the generation wenye wamechoose money over amani. So hello, am I talking to girls or men? So wameamua kuchoose a pesa because it's more valuable, which amani is more valuable than hiyo pesa.
Hoe, ni aje ni aje, hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama vipi, make sure you subscribe. Na niko na mgeni hapa, ni mrembo, sijui anaitwa nani. Na acha tuelezee yeye ni nani na anafanya kazi gani. Ni aje mrembo?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
I'm called Mecky Wanja. I'm a poet. I do poetry. I can dance. Yeah.
Kutoka wapi?
I'm from Nakuru County, but recently niko Nairobi. Yeah, kishule.
Na unakimbia sana? Oh, unanikimbia, unaniogopa. Juu ni mimi ni mgeni kwako.
Sikuogopi, nasonga venye unasonga, tunasonga pamoja.
Yeah. So unasoma
Mass media.
mass media. So we tunaweza fanya kazi pamoja.
Ah, tunaweza fanya.
Unaweza ni interview na kuinterview hivi.
Yeah.
Sasa usisonge karibu, usikimbie. Kama ni mara yako ya kwanza kuona kamera.
Ah, tuseme ni mara yangu ya kwanza kusimama kuinterviewa na mtu.
So uko YouTube kuna channel?
Na, la.
Mbona?
Ah, bado sijapata, tuseme bado ile, unajua kuanza YouTube channel you're supposed to have confidence, nini, everything, uko na content mingi sana.
Ndio maana unaogopa?
Yeah.
Ume hizo kuna kama ngapi hivi sasa hii? Unajua ukiambia mtu unafanya kitu fulani lazima anajue unafanya nini na umeweka wapi.
Nimeiweka TikTok, Instagram na Facebook. I have a Facebook page ya poetry called Mecky Mish. In Instagram you can follow me as under Mecky Mish. Bado tu pia TikTok niko under Mecky Mish. I do my thing there, poetry, dancing, yeah.
Kuna watu huwa unafanya collaboration ama unafanya peke yako tu?
Kuna mtu ambaye yeye huniimbia na mi nasema poetry.
Wewe ndio unaandika ama
Yeah, mi ndo naandika, natoa kwa kichwa naandika. Pia nikisema natoa kwa kichwa nasema.
kuna watu umeandikia?
Naam. Ndo ukuwe poet, like you see poetry, lazima ukuwe na inspiration pahali unatoa, like lazima ukuwe, unaweza angalia hivi tu compound uamue kuandika poetry about the environment venye inakaa. Yeah, you have to have inspiration.
So ukiniona hivi unaweza niandika yangu tu.
Siwezi kuandika juu sikujui, lakini naweza andika kuhusu kenye unafanya. Yeah.
Sawa, fresh basi. Sasa si utupee kidogo tu tujue.
Ni dance ama niseme poetry?
Poetry tu.
Okay. Nitasema kidogo. Hello. Welcome to the generation yenye wanachagua wababa over wamama. Welcome to the generation yenye wanachoose kwenda bash over kesha. Welcome to the generation wenye wamechoose money over amani. So hello, am I talking to girls or men? So wameamua kuchoose a pesa because it's more valuable, which amani is more valuable than hiyo pesa. So hello, welcome to the generation yenye tunauliwa kama mahindi na polisi hawakei kuhusu kenye tuna feel. Tumechoose president mwenye Uhuru lakini hatuna uhuru. Welcome to Kenya wenye vijana hawana say na ndo the next future of tomorrow. Welcome to the generation yenye hakuna haja uende church unashinda ukipray but hakuna maombi inajibiwa. Welcome to the generation yenye everything is useless.
Mazee uko fresh. Uko songa karibu basi tusikimbie sana. Eh? Na sasa kuandika wewe unafikiria nini? Unaamua tu acha niandike juu ya hii.
Like hii poem yenye nasema saizi, I was inspired with those brothers wenye waliuliwa, the Kiganjo brothers wa Embu.
Nasikia Uhuru nini eh?
Sisi tunauliwa, sisi ni vijana, yeah.
Wale wawili.
So that inspired me. Ili inspire juu ukiangalia kenye walifanyiwa si haki.
Si poa.
Si poa, lakini si poa kabisa by the way. So hiyo ndio ilini-inspire kuandika hiyo poem. Sijaimalizia though, but niko almost kumaliza. Now.
Na sasa unajua umetaja Uhuru hapo ndani. Na akisikia hii ni nini neno unaweza dhani akufanyie ama afanye.
No. Sisi kama poems, like sisi kama poetry ama poets ama nini, tunaandikanga kitu yenye saizi nikigoogle nitapata iko na facts. Unaelewa? So tunataka pia Uhuru a take action. Alilia wale vijana waliuliwa, unaelewa? Bila nini, tunafaa tunatafuta justice pia. Tunamuita kama kiongozi wetu atuonekanie sisi.
Sasa unajua nataka tumalizie in short tu. Wape majina yako YouTube, Nataka ufungue YouTube, usi sema tu majina ya YouTube juu utafungua sasa hii.
Ah, nitafungua.
Tukimalizana kutoka hapo nafungua.
Naam, okay. Nitajiita Mecky Mish Show. Yeah.
Utajiita tu ndio?
Now, umeni-inspire kufungua yangu.
Kweli fungua tu sasa hivi.
Ah, sawa.
Na ukifungua nitumie link.
Nitakutumia usubscribe.
Haya.
Asante.
Sasa mara ya mwisho waambie subscribe to Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida.
Subscribe to Johncena TV na kawaida yetu ni kama kawaida.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.